Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil falan tajida lahu waliya murshida, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu, leo tumekuja na mada adhimu, mada nzuri kabisa. Mada inasema siri iliyofichwa, siri iliyofichwa, dua unapoamka au unapostuka usingizini na unapoingia sokoni. Mada inasema siri iliyofichwa katika dua au dua unapostuka usingizini na unapoingia sokoni. Kuna maelekezo ambayo katuelekeza Bwana Mtume Muhammad pindi Muislamu anapostuka usingizini, kuna dua maalumu atakiwa aisome, na akiisoma dua hiyo basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa kile ambacho yeye anachokitaka. Sasa kwa sababu hii jambo la siri na watu wengi huwa hawafahamu na hawaelewi, na hata wale wachache ambao wanaijua wengine huwa wanapuuza, lakini wallahi ladhim, kama hujawahi kufanya hata mara moja, basi kuanzia leo baada ya kuona video hii nenda kajaribu, alafu wallahi ladhim utakwenda kuona maajabu yake. Yaani ukistuka tu usingizini, soma dua hii, alafu muombe Mwenyezi Mungu kile ambacho wewe utakacho. Na kama itakuwa ndo ada yako kila ukistuka unasoma, mimi sisemi, utakayoyaona basi mwenyewe utakuja utanipigia simu Sheikh. Mimi haya nishawahi kusema katika darasa za nyuma zilizopita, na kuna baadhi ya watu walifanya wakajaribu, wengi sana wakanipigia simu Sheikh na kunishukuru. Sasa leo narudia tena katika darasa hili, na japo leo nimekuongezea vitu viwili, maana darasa lililopita nilikuwa nimezungumzia dua hii tu peke yake. Leo nakuongezea na ya pili ya kuingilia sokoni. Isome dua hiyo. Twende tukaianze kuieleza, kuisoma ni dua gani, ili yule ambaye atataka kuchukua kwenda kuitumia basi aende akaitumie haraka, na insha Allah atakwenda kuona muujiza na maajabu makubwa sana kupitia dua hii. Mtume alikuwa hazungumzi kwa matamanio yake, anayezungumza yote alikuwa ni wahai ambayo Mwenyezi Mungu anamfunulia, alafu yeye ndo anasema. Kwa hiyo haya tunayoyasema hapa, haya haturopoki tu, la, ni hadithi sahihi kabisa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Twende tukaiangalia kwanza, alafu tuje katika dua ya pili. Ya kwanza kabisa Mtume anasema man taarra minal laili, yeyote mwenye kustuka ukalala alafu ukastuka usingizini usiku, faqala, alafu akasema mtu huyo la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu. Sikiza kwa makini, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illa Allah, Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Narudia tena, yani umelala alafu kastuka usiku, kisha ukasema, Mtume anasema man taarra min al-laili, yeyote mwenye kustuka usiku, yani kaamka fakastuka usiku, faqala, alafu akasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alhamdulillah wa subhanallah la ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Mtume anasema ukisema maneno haya basi ukamwomba Mwenyezi Mungu kile unachokitaka, Mwenyezi Mungu anakupa. Shekhe, anza kuanzia leo kusoma hii kila unapostuka usingizini, utakwenda kuona muujiza na maajabu makubwa sana dua hiyo. Hiyo ni ya kwanza. Lakini ya pili, Muislamu unapoingia sokoni, Sokoni kuna mitihani mingi sana, kuna mambo mengi sana sokoni. Na sokoni Mtume akatuhimiza kwamba usio wa mwanzo kuingia na wala usio wa mwisho kutoka. Unapoingia sokoni ukasema la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ukisema haya maneno unaandikiwa mema 1000, unafutiwa madhambi wewe 1000 na unajengewa wewe nyumba peponi. Alfa alfa, unajengewa nyumba peponi. Narudia tena, ukasema la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Basi ukisema haya unaandikiwa mema 1000, unafutiwa madhambi 1000 na kadhalika. Vile vile unajengewa nyumba peponi kwa mtu ambaye atakayeingia sokoni kisha akasema maneno haya. Kwa hiyo leo nimekuletea dua hizi mbili. Ya kwanza, unapostuka usingizini Muislamu nini unasema? Na pili, pindi Muislamu unapoingia katika sehemu ya soko. Zichukue na nenda kazifanyie kazi. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.